Na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tumekutana na Mwarabu ambaye alituahidi 50,000 baada ya mnyama Simba kukosa alama 3 mbele ya Azam FC. Mwarabu, pesa yetu iko wapi?
Namba. Taja namba, hatujaonana toka siku ile ukuja tena.
Taja namba. Tutaje namba ya simu, andika hapo Mwarabu. Mwarabu sio mbabaifu jamani, tunaendelea tunamtajia Mwarabu namba ya simu kutokana na kile ambacho kimetokea. Mwarabu hataki kuonekana mbabaifu mbele ya kamera. Mwarabu andika 07 87
Taratibu taratibu.
07 87
0787 85 92 53.
85 92 53. Mwarabu afahamu muamala kama hivyo mnavyoweza kumuona Mwarabu aliahidi na sasa tunataka kujua, je, Mwarabu anatekeleza?
Hawa Matanga.
Yeah.
Nitashindwa kuendelea na muamala kwa sababu jina sio la kwako.
Ndio yenyewe mimi hakuna namba nilosajili kwa namba yangu.
Jina lako nani?
Mimi naitwa
Hii si yani labda nimsaidie mkuu wa kituo. Hii line ndio ile ilikuwa inatafutwa, ina kesi ya jinai.
jamani, Mwarabu ameshindwa kutekeleza.
Sijashindwa, labda unipe namba uliosajili wewe au labda ndugu yako, kama line itasoma jina lake na kufanyia muamala. Wewe unaitwa Hawa Matanga toka lini? Yaani nyinyi ndio tunaowatafuta. Wewe Hawa Matanga na wewe ni wapi na wapi? Hii line kasajili nani? Yaani nyinyi ndio mnao matapeli wa mitandaoni.
We.
Baadaye unakuja kutafuta, unatupa line, wewe unakuwa uko salama.
Mwarabu jamani ameshindwa kutekeleza ahadi.
Umeona hii jina lake ile Hawa Matanga ile? Si hii hapa 50 tayari ilikuwa inaenda. Ili jina lake Hawa Matanga.
Inawezekana kasajili namba nyingine.
Kwa nini asajili kwa namba nyingine na au yeye sio raia wa Tanzania? Huyu sio, wewe sio Mtanzania, hauna NIDA.
Mimi sio Mtanzania kama Damaro. NIDA sina.
Una uhakika sio Mtanzania?
Sio Mtanzania.
Watu wa uhamiaji wanakusikia hapa.
Na wanisikie mimi kama Damaro tu.
Haya. Ya Damaro hayo bwana, hayo achana nayo. Hayo mambo ya nje ya uwanja hayo. Mambo ya nje ya uwanja ndio yanatufelisha sana.
Mwarabu leo umetoa sare.
Leo tumetoa sare bwana. Tunaendelea kutoa sare. Kijiti tumekipokea sisi.
Ndio, mnatembeza sare.
Nadhani Yanga walikuwa wanatoa sadaka kipindi kile cha sikukuu. Sisi Pasaka tunamalizia. Tayari muamala umefika kuangalia.
Mwamara. Mwarabu amekamilisha.
Umefika eh?
Mwamara umefika. Shukrani sana.
Haya, karibu sana. Hatuna ahadi za uongo. Sisi hatuongee uongo.
Mwenyezi Mungu akulipe heri.
Amina.
Mwarabu, tuanze katika mechi hii ya leo. Ilikuwa ni mchezo wa namna gani haswa?
Mechi ya leo wale TRA walikuwa vizuri. Walikuwa vizuri zaidi. Kuna kitu walikuwa wanakitaka na wamekipata.
Ndio. Mnyama Simba aliteleza wapi namna ambavyo ulivyotazama mchezo? Mchezo wa pili mfululizo Simba anashindwa kupata matokeo.
Simba hakuteleza, manake kadri nilivyokuwa naiangalia ile game nilijua nitapata goli sasa hivi, nitapata goli baadaye. Lakini dakika zinazidi kuyoyoma. Ndio maana nakwambia TRA wamecheza vizuri zaidi. Walikuwa bora zaidi kuliko sisi. Wamedefense vizuri, wakawa wanashambulia kwa kushtukiza. Na bahati tu ilikuwa upande wetu leo, lakini wangekuwa marefa wale wale wanaochezeshaga wale, ile mechi sisi tungekuwa tumekufa, ile goli lao lingekubaliwa.
Ndio. Ndio.
Kama marefa wangekuwa wale wale, ai mechi ile goli lingesimama le.
Ndio.
Sema refa nimpongeze kwa leo, kasimamia sheria vizuri.
Ndio.
Kaiona kama ile ni offside, lakini ingekuwa marefa wale wale, hii mechi leo tumekufa 1-0.
Mechi ya leo mngekufa 1-0.
Marefa wangekuwa wale wale wa Zanzibar, hii mechi tungekuwa tumekufa.
Mwamuzi wa siku hii ya leo amechezesha fair.
Amechezesha fair. Mimi sijaona makosa yake. Ujue ifikie stage wakifanya vizuri nao tuwape maua yao.
Ndio.
Sio kila siku tusubirie tuwalaumu. Wakifanya vizuri wanastahili pongezi. Ndio sifa ya binadamu.
Ndio.
Akifanya vizuri mpongeze, akifanya vibaya mkosoe. Sisi leo tujilaumu tu sisi wenyewe. Yaani hakuna namna, yani kwamba unataka ubingwa alafu unadondosha point. Hakuna ubingwa unaopatikana namna hiyo. Yanga kuna status wameiweka ambayo sisi inatupa shida, ambayo sisi tuliiweka miaka 4 nyuma ile tuliochukua mfululizo, wao wakateseka nao, sisi bado inatutesa.
Ndio.
Sasa yote kwa yote, huu usajili ubaki hivi hivi, waongeze tu quality player kadhaa, Wataelewana. Nadhani bado chemistry ile ya wachezaji bado wamekutana dirisha dogo. Ni mchezaji mmoja mmoja anaamua kwa uwezo wake binafsi. Lakini sio kwamba ile kitimu.
Libasse we wanasema nakaa sana na mpira.
Anakaa na mpira atampa nani sasa? Mtu kama aonyeshe autupe mpira. Lazima akae na mpira aone mtu kapita amwachi. Ujue mpira ni pattern. Yaani ina flow kutokana na rhythm inavyopigwa, mdundo unavyokwenda. Yaani siwezi tu nikapata mpira nikapiga mbele wakati Selemani Mwalimu hayupo, wakati winga hajafungua. Ni lazima anapokuwa na mpira wewe uonyeshe kuutaka mpira, apige mpira kwenye njia. Sasa hakuna mtu akumpigia, atafanyaje? Ataacha kukaa na mpira?
Ino Luemba amerejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya maneno mengine mengi mtaani kuzungumzwa,
Unajua kuna siasa, soka letu la Bongo lina siasa nyingi sana. Mimi sijui Elie Mpanzu hachezi kwa sababu zipi, ana majeruhi, ana shida gani? Lakini nilikuwa naona kabisa hii mechi anaiamua yeye leo.
na ameongezewa mkataba.
Na nilikuwa naiona kabisa hii mechi anaamua yeye leo. Lakini sasa kuna vitu vingi sana, kuna soka letu ile kivyetu vyetu linalotuathiri. Mwisho wa siku tutatafuta mchawi nani, lakini bado Simba kuna tatizo kwa kweli.
Simba haijakaa sawa.
Hasa wale jamaa wale wanaoshika watu mabega, labda wangeenda pale kwenye klabu yetu pale, wakapita pale ofisini wakawasalimia wale wote, wakawashika mabega, alafu shughuli kaendelea.
Mwarabu unataka nani ashikwe bega ndani ya Simba?
Wote anayetufelisha washikwe mabega tu, mambo yaende bwana. Naona tushatuna tunapata shida sasa. Wale jamaa wale kama kweli waende pale ofisini pale Simba Sports pale watembeze, shika mabega wote wale, wenye watatoka tu kwenye uongozi pale. Umeshaelewa? Sisi yani sisi bwana ndo tunapata shida. Ujue sisi ukilala watu wa nyuma mwiko, ukiamka watu wa nyuma mwiko, ukienda yani hakuna namna utawakwepa hawa. Sisi tunapata shida kuliko wao. Wale hata ikitoka sare wanakutana, wanakaa meza moja, wanaongea lugha moja, yashaisha mambo ya uwanjani. Lakini sisi bwana tunapata shida kweli kweli kuswahilini. Usiambiwe, yani tunateseka kweli kweli.
Mnyama mechi ya pili mfululizo Mwarabu anaziangusha alama 4 katika mechi mbili mfululizo. Mbio za ubingwa zimekaaje? Mtani wako Young Africans yupo pale juu kileleni.
Yanga ana advantage kwa sababu kama mpinzani wako anadondosha pointi alafu wewe huwezi kuzifukia zile pointi na wewe unadondosha pointi, hakuna namna utamkamata. Atakuwa mchezo wa paka na panya. Kipindi kile anadondosha pointi, sisi wenyewe tukashindwa kuzifukia pointi. Anadondosha pointi, sisi tunapata sare na Pamba. Sasa hivi tunakuja kupiga zile hesabu za kitoto kwamba afungwe na fulani, afungwe na fulani, sisi tushinde. Kwa sababu sisi fulani tushamalizana naye, alafu mpira uko hivyo. Shinda kwanza mechi zako wewe, alafu uangalie mwenzako atatelezea wapi. Za kwako ushindi, alafu unategemea mwenzako akusaidie. Hakunaga kitu cha design hiyo.
Simba ina kikosi bora lakini kupata matokeo imekuwa ni changamoto.
Bado sio kikosi bora. Yaani ile chemistry na muunganiko bado kuna uwezo wa mtu mmoja mmoja, jitihada binafsi. Yaani akiumia Selemani Mwalimu leo pale, hakuna namba 9 mwingine wa kuvaa viatu vyake.
Mwangosi vipi?
Bado viatu vya Selemani Mwalimu vikubwa.
Soa ameomba kuondoka ndani ya Simba.
Ndio maana nakwambia hatuna kikosi bora. Sisi tulikuwa na kikosi bora kipindi hicho. Kagere, Mugalu, John Bocco. Anayeanza yoyote twende kazi. Yaani uulizi kichwa kwa nini kaanza huyu. Lakini sasa hivi tunacheza ili mradi tu bora liende. Lakini I hope tutakaa sawa. Ndio mambo ya mpira. Mambo ya mpira. Mimi kwa kifupi naona kama tumepiga stage moja tofauti na Simba ile ambayo tulikuwa nayo misimu miwili nyuma.
Ndio.
Kidogo timu inacheza, ni watu tu kuongezwa na wakawa serious, basi tutafanya vizuri.
Mtafanya vizuri.
Tutafanya, mimi nina imani tutafanya vizuri.
Golikipa wenu leo alichoka.
Kwa sababu Simba sio timu ya kushiriki. Simba ni timu ya makombe. Umeshanielewa vizuri? Yaani Simba sio kama wengine Azam au nani. Ile Azam unavyoiona vile inavyojipapatua, ingekuwa Simba Sports ishachukua makombe kibao au ingekuwa nyuma mwiko. Sasa ni timu ambayo mashabiki wake wanakupa pressure, wewe mchezaji wanakupa pressure, viongozi wanampa pressure kila mtu. Yaani kila wakati unatakiwa uwe active. Ukilegea ndo maana utakuta unashambuliwa. Leo kashambuliwa mwenyekiti, kesho kashambuliwa Tajiri, kesho kutwa. Ndio hizo klabu zilivyo, lakini ukicheza timu nyingine hakunaga hivyo vitu.
Mwarabu, kuna baadhi ya mashabiki wengine wa wekundu wa Msimbazi Simba siku hii ya leo walikuwa na laumu namna ambavyo mwalimu alivyofanya sabu zake.
Mwalimu ndo anajua. Mimi silaumu mwalimu kwa sababu mimi sijaona hao wanaomlaumu mwalimu timu ikishinda wakamsifia mwalimu, sijawahi kumuona. Kwa hiyo ushawahi kumuona mtu timu imeshinda akamsifia kocha? Anamsifia yule mchezaji aliyesababisha ile timu kupata matokeo. Umeshanielewa vizuri? Mwalimu kachanga karata zake, kashaona Selemani Mwalimu kwa hapa imeshashindikana, ngoja tujaribu mtu mwingine, ngoja tujaribu kitu hichi. Kwa hiyo yeye hafanyi vile kwa kutegemea labda aifelishe timu, anafanya vile kwa kutegemea labda plani hii itafanikiwa, plani A ikiwa imefeli. Lakini yote kwa yote, mimi nikwambie leo TRA walikuwa vizuri kuliko sisi. Wamekimbia, wamekaba, wameataki, yani walikuwa bora sana kuliko sisi. Yani hilo lazima tukubali. Mpinzani akiwa bora kwako, mpe maua yake.
Chobwedo Day imelipa.
Haijalipa kwa sababu hajaleta madhara yote kwetu, lakini ni mchezaji anayejitafutia ugali wake. Yaani sijui kwa nini na sijui katika umri wa miaka 20, 18 alikuwepo wapi. Yaani nataka kujua huyu mchezaji profile yake, yani background yake, au labda alikuwa labda nje au labda sijui, yani kwa sababu mimi yani kusema kweli mimi nimemjua TRA na hizi mechi za recently karibuni.
TRA. Ramadhan Chobwedo.
Umeshanielewa? Ramadhani Chobwedo mwenyewe anajiita Anelka hivyo, lakini nataka kujua katika umri wa miaka 20, 18, 23, maana usiniambie na umri huo sasa hivi. Yaani sitaki kukubali kitu kama hicho.
Chobwedo kama limau.
Umeshanielewa? Yaani Chobwedo 40, 38 humu.
Lakini anauwasha.
Maana mimi hapa ukinizungumzia na mimi hapa mimi nina 39. Sasa mimi na Chobwedo yani nikimwona lazima nimuite brother habari ya saa hizi. Sijui umeelewa vizuri.
Mwarabu.
Nakwambia hivyo. Sasa brother habari ya saa hizi.
Ukimwona Chobwedo
Yani sio kwamba ni mdogo wangu au sio kwamba ni yani yule ni brother. Sasa yani nataka kujua katika miaka 20, 18 hapa alikuwa katika kiwango gani na alikuwepo timu gani yani hasa.
Uchebe unakutisha tu ule mwanangu.
Au kila kipara.
Shehe, licha na ugumu wa maisha kupelekea watu wakachoka zaidi. Lakini umri bwana, umri unaonekana. Huyu unaonekana kama brother Shomari Kapombe. Yani toka miaka hiyo namsikia tu Shomari Kapombe anazima namba 2, namba 4, anaenda Ufaransa anarudi. Yule Anelka aliyepiga naye picha na mimvi kila sehemu. Leo Anelka nani Shomari Kapombe bado anazima. Sasa vipi bwana?
Shukrani sana Mwarabu.
Karibu sana.
Asante sana.